Kuna watu wasema kwa nyinyi hamumpi kura hapa. Sema kwa nyinyi huku hakuna kura, hamumpigii kura. Kwa nini?
Watu wote wa Old Town wamempa kura Abdulswamad bana. Hii gavana hapa bana, Mkanyageni yote hapa tangu marehemu Babadi Hatimi alipokuwa hapa, watu wote wakiwapa kura nyinyi bana. Huu ni mtaa wa Mkanyageni wa zamani. Kwa hivyo kwa sani yako tufanyie bana. Mwanzo hizi taa usiku. Tuenda msikitini asubuhi, mashimo ni haya. Mtu aweza ingia kwenye shimo ukafa kabla hujafika msikitini. Kwa hivyo tuomba muje mtufanyie kitu bana. Si mwenyewe waona bana mashimo na mpaka kule pia.
Kuna Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, si kwa ubaya, ni katika tu matembezi tutatoka kujaribu kumsaidia mama yetu pale. Tulipopita hapa tukakutana na hali kama hii. Si kwa ubaya, tusema tena sisi twalaumu wale waliokuja kufanya jambo kama hili baya la kuiba mifuniko ya mashimo kama haya. Ni jambo la hatari. Kwa hivyo ikiwa labda pengine wasimamizi wa haya mashimo kwa upande wa serikali ya kaunti ilikuwa hamna habari, basi hatukuirusha video hii yani kwa ubaya, isipokuwa tu tutaka tu mujue kwa kuna kitu gani chaendelea katika mitaa kama hii, ili muje mutizame na muweze yani kutatua na kusolve shida kama hizi. Iwapo halitofanyika hilo, huenda mtoto akaja kaingia hapa kisha tukaanza kuzungumza habari nyingine za kuja kutoa maiti kwenye mashimo kama haya. Na hapa naambiwa usiku hakuna taa. Sasa hebu niambie, na si mashimo haya peke yake, kuna na mashimo mengine pale mbele, na hii ni barabara maarufu, ni barabara ya Mkanyageni. Kwa hivyo ni ombi twaomba, hatulaumu wala hatusemi kuwa serikali ya kaunti ndio imefanya mambo haya, la, ni wevi wamefanya haya, lakini pia kwa vile kwa nyinyi wasimamizi wa kaunti na jambo hili limefanyika kaunti, basi tutawaomba muje mutizame na muweze kulitatua hili. Pengine wengine watasema mbona Abu Shuraim hukuja ofisini? Hatuna nafasi hizo, mambo ni mengi, na ofisini tukija kuna procedure mpaka mambo ya appointment na mambo mengine, na hii ni emergency. Tukisema tuongoje mpaka tupate nafasi ya kuja kuonana na wahusika, watu watakuwa washakufa hapa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama mtoto ambaye ninazaliwa hapa Mkanyageni na nimeishi Mkanyageni kwa miaka mingi, haijawahi kutokea mambo kama haya, mashimo kufunguka. Sasa hatuna hata vifiniko, mashimo yako wazi kabisa, na usiku hapa street light zote hazifanyi kazi, watoto wacheza na skuli zimefungwa. Ni hali ya hatari sana hapa Mkanyageni, ambao anytime mtoto aweza kuumia au akaingia ndani ya shimo akafariki. Kwa hivyo tuomba serikali ambao wanahusika na mambo ya mashimo na street light waje watutengezee mashimo yetu hapa Mkanyageni, watoto waweze kucheza. Na hapa matuktuk yanapita kila saa, mamama, watu wazima, na ukipita usiku hapa taa zote hazifanyi kazi. Kila ukienda kuripoti waambiwa zaja kutengezwa, zaja kutengezwa, lakini hatujaona ki. Kwa hivyo twaomba serikali iweze kuja kutuangalia na sisi huku Mkanyageni, ingawa iregee kama hali ya zamani. Haya mashimo yafinikwe na street light zetu zile ziregeshwe tena. Hapa ni karibu na msikiti wa Mkanyageni bana, sawa. Kwa hivyo inshallah kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mulivyosikia kutoka kwa wenzangu hapa Abu Shuraim na Bosi, sisi twataka hapa Mkanyageni kuje kutengezwa mashimo, manake hapa Mkanyageni kwa mwakuignore sana nyinyi watu wa county. Kila siku twawaambia mambo ya mashimo hapa yantukuliwa. Sasa badili ya wankuja wale jamaa kufungua kuzitoa zile mbao, wansema watarudi baada siku 3, lakini mpaka leo hawajarudi kuonesha kuja kuleta yale cover walizosema watazileta. Kwa hivyo twaomba mshughulikie sana, manake hapa ni msikitini na taa pia giza usiku hakuna taa, na hapa mashimo yako vibaya, watu wakipita waweza kuja kuanguka ikaleta balaa. Kwa hivyo tuangalieni kwa haraka. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.